Nilipigiwa simu usiku mida saa 2 nikakuta mageti yako wazi, hamna chochote. Kwa hiyo sasa hivi sijui nafanyaje, na hapa nilipo na mikopo na wafanyakazi na madeni kibao, yani sielewi. Na hapa nina wafanyakazi wanataka mishahara pia, sijui na walipaje. Kodi ni kesho kutwa Januari, nadhani mnaelewa tunalipa kila mwaka. Unaona? Kwa hiyo serikali mimi naomba ituangalie kwa kweli, kwa sisi ambayo najua na yenyewe pia imepata hasara, na kwa namna moja hapa nyingine iko wazi kila mtu amepata hasara hapa Mwanza. Ila kwa mimi, kwa maduka matatu yote na familia na watu wananizunguka na mpaka na wagonjwa wengine. Unaona? Kwa hiyo mimi majukumu yangu ambayo ninayo sidhani kama nitakata tamaa, lakini kwa sasa hivi naomba tu serikali tuangalie kwa hichi kilichotokea hapa Buhongwa Mwanza hapa. Hasara nilioingia ni karibia milioni 80, kwa sababu ni maduka matatu. Kwa sababu ukipiga hesabu ya duka moja siwezi nikapiga hesabu ya moja, yani ni maduka matatu. Maana nilikuwa nauza simu na ni mwekezaji pia wa simu hizi za mkopo na nini hivyo. Kwa hiyo lazima nimeingia gharama kubwa sana. Yani hiyo ni asilimia nimeweka ndogo milioni 80.
Basi kama unaweza kutusaidia chochote kile ambacho kinaweza kutuwezesha ili tuendelee kumove mbele, tupate pesa ya kulipa wafanyakazi, pesa ya kulipa kodi, maana Januari tunatakiwa tulipe kodi ya mwaka mzima kwa maduka yote matatu. Hayo ndio maombi ambayo tulikuwa tunaomba serikali, kama inawezekana basi atusaidie. Vurugu hizi sio nzuri kwa kweli, zimetuletea hasara kubwa sana. Tanzania tulikuwa tumezoea kuishi kwa amani, hatukukaa tukawaza kwamba ipo siku maduka haya yatakuwa tupu bila vifaa au na simu ambazo zilikuwa ziko humu. Kwa kweli tunakilani sana kitendo ambacho kimetokea na tunaomba tena kisijirudie, maana kinapojirudia kinazidi kutuletea maumivu makali sana. Kwa mfano sisi wengine ambao tunashughulika na biashara hatuhusiki na mambo yote ya kisiasa, lakini hii hasara imetuathiri sote kama inavyoweza kuonekana.
Nashukuru sana serikali ilivyofanya hivi. Tunatoka vizuri, tuna biashara japo bado mbaya mbaya, tunamshukuru Mungu hivyo hivyo tunachokipata tunarudi ndani. Kwa sasa hivi tunaiomba tu serikali ituongezee kama ni ulinzi, kama ni kuturuhusu tuendelee na shughuli zetu mpaka saa ngapi, hadi saa 4, saa 5. Tunaomba tu hilo. Kwa kweli nimejifunza vingi, maana Tanzania ndo nchi yenye amani sana. Nimejifunza kabisa nisiandamane wala nisifate vitu kwa mkumbo au kuiga.
Kinachokera labda ni nauli tu ndio inakera, sababu kutoka sasa hivi Kitangiri kuja hapa shilingi 1000. Kwa tunaomba tu atulegezee nauli. Tumeathirika sana sababu biashara hamna, haona mpaka sasa hivi nimekuja hapa hamna biashara, hamna wa kuuliza, watu hamna barabarani, hawajaanza.
Katika maandamano haya yameniathiri sana kwa sababu tulikuwa unavyoona tunafanya kazi ndogo ndogo. Sasa tulikuwa tumekaa tu nyumbani kwa watu wachache tu ambao wameleta fujo ambazo hazina hata msingi. Lakini kwa kweli tunashukuru Mwenyezi Mungu, hali imetulia, rais ameweza kuapishwa, hali imetengemaa sasa hivi, hata unavyoona ice zinapita, unaona watu wengine wanapita, mambo yanaenda shwari kabisa.
Sisi tumezoea amani. Sasa unapokutana na kundi kama hivyo ambao tunakuwa tunalazimisha kulala mapema, watu wamezoea labda muda wetu tumezoea kawaida, mafuta kama hapo ndivyo yalikuwa hayapatikani kwa wakati. Ukiyapata tena ukienda barabarani wanakuvizia wale, wanakwambia simama, ukishasimama pikipiki wananyonya mafuta. Aidha ukiwa unatembea unasikia labda risasi inakupita pembeni, hata ulikuwa hujui kinatokea wapi. Kwa hiyo unawahi kwenda kustiri usalama wako.
Kwa maendeleo ya sekta ya utalii na huduma za hoteli nchini, Parrot Hotel iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha ni fahari ya Tanzania. Ina bwawa la kisasa la kuogelea na kupumzika kwa watu wa rika zote, mapokezi yenye ubora. Hapa utapata kahawa safi na vinywaji baridi vya kila aina, lifti za kisasa za kupeleka kwenye floor 13 zenye vyumba zaidi ya 100, vyumba vya kulala vyenye mazingira salama na tulivu, vyenye joto la upendo na baridi ya starehe, kumbi za mikutano zenye vifaa vya kisasa, mazungumzo ya kitaifa na kimataifa, sehemu nadhifu ya chakula yenye kuleta hamu, vyakula vyenye viwango vya ubora wa afya. Baada ya uchovu wa kutwa nzima, kuna baa ya kipekee kwa jioni yako ya kukumbukwa. Karibu Parrot Hotel kwa Kuonja ladha mpya ya maisha.